A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Amin tadhakkuri jiranin bidhi salami mazajta dam'a jara min muqlatin bidami am habbat ar-rih min tilqa'i kadhimati wa awmada al-barqu fi adh-dhalma'i min idami. Salawatullahi wa salamuhu alayhi nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, baada ya salamu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukajifunze jina hili zuri kabisa, kubwa kabisa, tena jina ambalo ndilo limebeba jamii ya vitu vyote vilivyomo katika dunia. Yaani huu ndio msingi wa dunia katika jina hili. Jina hili ndio msingi wa dunia na vilivyomo katika dunia, kama vile wanadamu, mimea, miti na kadha wa kadha. Hili jina limebeba kullu shay'in ala dunia, katika dunia. Ni jina kubwa sana ndugu zangu, jina zito sana ambalo si lingine bali hili jina linaitwa Al-Khaliq. Al-Khaliq. Jina Al-Khaliq ni jina kubwa sana, lakini pia jina hili Al-Khaliq wallahi ni jina ambalo ni muhimu sana katika matumizi. Ni jina ambalo tunatakiwa watu tulitumie sana. Ni jina ambalo tunatakiwa watu tulikumbuke sana. Ni jina ambalo midomoni mwetu halitakiwi kuisha. Ni katika majina mazito, katika majina makubwa sana duniani. Lakini jina hili uzito wake ni 731. Lina uzito wa 731. Tukianza neno kha tunapata 600, ile khe peke yake ni 600. Halafu kuna alifu ambayo hii alifu inaashiria namba 1, kwa ujumla tunapata 601. Halafu kuna lam ambayo ni 30. Kwa hiyo alifu na lam inakuwa al-kha, no, lam 30 inakuwa kha na alifu inakuwa 601 na lamu inakuwa ni 631. Al-Khaliq, Al-Khaliq 631. Sasa 631 tunakwenda pale katika qaf. Qaf hii inakuwa ni 100. 631 jumlisha 100 tunapata 731. Kwa jina hili Al-Khaliq lina hesabu ya nambari 731. Huu ndio uzito wa jina hili. Sasa basi, jina hili pia limetajwa katika Qur'ani, kwa sababu majina yote haya tunayoyazungumza na tunayoyataja yameelezwa ndani ya Qur'ani. Hakuna jina ambalo halipo ndani ya Qur'ani. Majina yote yapo katika Qur'ani, isipokuwa tu yamepishana aya. Hii imetajwa na aya hii, hii imetajwa na aya hii, na hii inakuwa imetajwa na aya hii. Kwa hiyo Al-Khaliq Mwenyezi Mungu ameitaja katika aya inayofuata baina ya majina yote tuliyopita 8 yale, aya ile pale. Aya inayofuata inasema huwallahu al-Khaliq, imeanza moja kwa moja na Al-Khaliq. Lakini na hii pia imetaja majina kadhaa, majina kadhaa. Mungu anasema wallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Ikiwa na maana huwa Allahu, yeye Mwenyezi Mungu, al-Khaliq, yeye ndiyo muumbaji, au mwenye kuumba, aliyeumba, Albariu, Almusawwiru. Haya yote mengine yaliyobakia tutakwenda kuyasoma wakati mwingine, lakini leo tupo katika jina Al-Khaliq. Al-Khaliq maanake ni muumbaji. Maana ya jina hili ni muumbaji. Kwa hiyo maana ya jina Al-Khaliq maanake ni Mwenyezi Mungu aliye muumbaji, ambaye yeye muumbaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwenye kufanya kuwepo kwa vitu vyote ambavyo bila ya yeye visingeweza kuwepo. Yaani vitu ambavyo vipo kwa uumbwaji wa Mwenyezi Mungu, basi kama laiti si Mungu vitu hivi visingekuwepo, ila vimekuwepo kwa kuwa vimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili ni jina kubwa la Al-Khaliq, jina la uumbaji. Sasa hebu twende tukatazame maajabu ya jina hili. Kwa yule ambaye atakayeweza kulisoma jina hili ataweza kupata faida gani na atanufaika na kitu gani? Lakini kabla ya kwenda kutazama utendaji wake ama kazi zake, naomba nikwambie tena, nikukumbushe kwamba hili ni darsa maalumu ambalo tumelianzisha wakati sio mwingi, na tunataraji kuweza kufunza mambo mbalimbali katika upande wa dua pamoja na tiba bure kabisa bila ya gharama yoyote. Gharama yako wewe ni kuchukua tu ile simu yako na kuingia katika peji yetu, aidha katika channel yetu na kupata kuona. Kwa tunaomba wewe ambaye bado mpaka sasa katika channel yetu hauja subscribe, basi hebu nenda kabonyeza alama ya kusubscribe, kisha utabonyeza na ile kengele yake ili notification zote ambazo zinazokuwa zinakuja tukitupa tu mada, we taarifa ya mada unakuwa umepata na tayari unaingia direct kwenda kuitazama. Aidha ikibidi hata kama ni baadaye utakwenda kuitazama na kuisikiliza, lakini tayari ripoti ya kwamba kuna mada imeingia mpya ya mafunzo utakuwa umeipata. Kwa hiyo basi tunaomba uende ukabonyeza alama ya kusubscribe, lakini pia itapendeza sana kama utakuwa unapenda kushare, utakuwa unaichukua mada hiyo unaishare kwa ndugu zako na wao wanapata kuiona, na vile vile inawezekana pia uka like na pia uka comment. Kulike na kucomment kunaleta furaha kwa wazungumzaji. Tunaona ala, kumbe mnatuunga mkono, kumbe mko na sisi. Kwa mkicomment angalau hata mkatupa moyo, mashallah, mkisema tu hata mashallah, sema tu hata Mungu akubariki, basi dua zenu ni kubwa sana mbele yetu sisi, kwa sababu pia tuna mengi tunayahitajia katika chaneli yetu. Kwa hiyo bila ya dua zenu pengine yanaweza yasiende. Tunahitaji tupate simu pengine ya kurekodia nzuri yenye uwezo, au tupate kamera, au tupate laptop. Kwa yoyote yule pia atakayejitolea, yote kheri, na tumetoa ahadi, yoyote atakayejitolea katika hilo insha Allah tutamfanyia dua na pia tutafunga siku nzima kwa ajili yake. Yaani ukatoa chochote katika hivyo tulizokutajia, simu, laptop, au ukatoa hata kamera, basi yoyote katika hivyo insha Allah. Sasa tuendelee na utendaji wa jina letu. Kwa wakati huo tunakuomba wewe uendelee kuwa mdau wa darasa letu. Tunashukuru Mungu, darasa letu lina wafuatiliaji wengi. Ni darasa ambalo halina nini tunasema? Halina ada. Yani darasa ambalo halina ada. Huwezi ukatoa ada katika darasa letu. Sisi hatuna ada, bali ada ni zile MB zako tutakazotazama darasa letu basi. Biidhnillahi alkarim, wallahi utaweza kufaidika na darasa letu vizuri ipasavyo. Naamini nimepata simu za watu watatu ambao tayari mpaka sasa tangu tumeanza darasa, hatujaanza muda mrefu sana, lakini kuna wapo watu watatu wameniambia mimi binafsi, wamenifahamisha na kuniambia kwamba wallahi nimetumia jina hili fulani, nimepata nilichokuwa nakikusudia, na mwingine kaniambia, na mwingine kaniambia. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atie taufiki. Haya tunayoyasema yaende yakawe ni sahali kwa watu wote wanaoyasikiliza. Sasa insha Allah leo tunakwenda kuzungumzia jina hili, utendaji wake la Al-Khaliq. Al-Khaliq, utendaji wake ukoje? Jina hili ni jina zuri sana, kwanza ifahamike hivyo. Lakini pia mtu yoyote ambaye yeye ni mkulima, kama kuna mtu anajishughulisha na kilimo, Unalima maharage, unalima mchele, unalima mahindi, unalima nyanya, unalima maboga, unalima kahawa, unalima chochote, mananasi, sijui mambo kadha wa kadha. Yoyote anayejishughulisha na kilimo, ndugu zetu huko Mtwara walima korosho na wengine Singida kule, mashallah watu wa kheri kabisa kule walima alizeti, na wengine wengine, Mbeya huko wanapolima michele pamoja na vitu mbalimbali, viazi. Basi nyinyi wote wakulima mnaolima, biidhnillahi alkarim, tunaomba mfanye jitihada sana za kulitumia jina hili. Ili jina linawahusu kwa sababu hili ni jina la uumbaji, Al-Khaliq, mwenye kuumba ambaye ndiye Allah. Lisomeni jina hili, Mungu aende akaumbe mazao katika mashamba yenu. Mungu aende akaumbe viazi, akaumbe alizeti, akaumbe nyanya, akaumbe mahindi, mchele, akaumbe korosho, akaumbe vitu mbalimbali kama kule Zanzibar karafuu na mambo mengine. Allah aende akaviumbe. Na Mungu akienda kukiumba kitu chako kwa kutumia kheri ya jina hili, maana yake atakipa usimamizi kuanzia mwanzo mpaka kinavunwa. Tena usimamizi wa Mungu maana yake utakuwa ni usimamizi wa kukipa afya kile alichokutengenezea. Lile zao lako Mungu atalipa afya iliyokuwa nzuri na salama, japokuwa mazao yote Mwenyezi Mungu huyaleta hata kwa wasiomuomba, Mungu ndio anayaumba, lakini kwa yule ambaye kamuegemeza Mungu katika kile alichomuumbia, basi Mungu huenda kukisimamia na kukipa afya zaidi na kukiboresha kiwe na afya nzuri na salama. Sasa biidhnillahi alkarim, hebu nenda kamlilie Mungu kupitia jina la Al-Khaliq uweze kutengeneza jambo lililokuwa zuri kabisa katika shamba lako. Na utafanyaje sasa matumizi yake? Matumizi yake ni kama ifuatavyo. Utasoma jina hili mara idadi yake. Idadi yake hapa tunakusudia ya 731. Hii ndiyo idadi ya jina hili. Kwa hiyo jina hili utalisoma mara 731 katika kila pembe ya shamba lako. Hapa namaanisha kwamba unakwenda shambani, halafu ukishafika shambani pale, utakachokifanya utachukua maji yako. Utachukua maji yako, yale maji utachukua maji ya lita 1. Kisha maji yale utakwenda pembe ya kwanza, utaanza kusoma dua ya Al-Khaliq mara 731. Utasema Allahumma ya Khaliq, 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 Allahumma ya Khaliq. Utaisoma hiyo Khaliq mara idadi ya 731. Ukishafikisha idadi ya 731 katika Khaliq, ili jina la Al-Khaliq 731, basi utamsalia Mtume mara 11. Yani Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Utaisoma kumsalia Mtume hii nayo ni mara 11. Baada ya kumsalia Mtume mara 11, maana yake yale maji utayapuliza katika hiyo pembe ya kwanza, utapuliza fu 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 mara tatu. Ukishapuliza mara tatu, kisha maji yale utayamwagia kidogo pale katika ile pembe, yani utamwagia kiasi fulani, kama kiasi kichache, kama robo fulani. Alafu ukitoka pale utakwenda pembe nyingine tena, na ile pembe nyingine utakayofika utasoma hii Allahumma ya Khaliq, Allahumma ya Khaliq, Allahumma ya Khaliq. Pia utaisoma mara 731 na kisha utamwagia kidogo. Kwa hiyo kama hivyo ilivyo, utazunguka pembe zote nne. Pembe ya kwanza utasoma hivyo, pembe ya pili, ya tatu, ya nne, lakini usisahau kumsalia Mtume utakapokuwa umemaliza idadi yake ya 731, kisha utakwenda kumsalia Mtume mara 11 katika kila pembe. Hakikisha unamswalia Mtume afu unamwagia kidogo. Kwa hiyo hapo utakuwa umezunguka pembe nne na zote umezisomea na umemwagia kidogo, alafu maji yatakuwa yamesalia kidogo. Yaliyosalia unakwenda katikati, unakwenda katikati. Ukishafika katikati ya shamba lako, Kisha utasoma Allahumma ya Khaliq mara hiyo hiyo idadi 731, na kisha utayamwagia, utayamalizia pale katikati kiasi fulani, usiyamwagie yote, utayamwagia kiasi fulani, halafu unabakisha machache. Yale utakayoyabakisha machache unajimwagia wewe katika mwili wako kuanzia kichwani, yanashuka shuka kidogo katika mavazi, aidha kidogo kidogo unajichovya chovya na yale maji yaliyobakia. Biidhnillahi alkarim, kwa kuyafanya haya basi insha Allah tegemea kwamba mavuno yako yatakuwa mazuri, kwa sababu shamba lako umekwenda kumkabidhi aliyeliumba lile shamba, na akakuumba wewe, na akaumba mbegu ulizozipanda, na akaumba dunia nzima, na wakhalaqa kullu shay'in, na akaumba kila kitu katika dunia, umemkabidhi. Kwa hiyo ukishamkabidhi Mungu tena wewe mashaka ondoa. Japokuwa utakuwa na mashaka shaka ya kibinadamu tu ya kwenda kuchungulia shamba lako, kukagua, kufanya hivi na kadha wa kadha, lakini ondoa mashaka sana, kwa sababu shamba lako umelikabidhi kwa mwenyewe Jalla Jalalu. Wallahi mambo yatakuwa safi, yatakuwa salama na yatakuwa murwa kabisa, na mambo yatakuwa mazuri insha Allah. Hapo utakuwa umepiga hatua. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anayelima shamba, naomba ifahamike wazi, hichi ndicho kipindi cha kulima jamani. Naona mamvua hayataki kuisha. Baadhi ya sehemu watu wanalalamika. Kenya huko tumeona jinsi mafuriko yalivyoathiri majumba. Hapa Tanzania pia tumeona huko wapi huko kulikokuwa na ile bwawa la umeme, mafuriko yamekithiri kila kona za pande Tanzania hii mafuriko. Ukienda Kenya mbaya zaidi, imekwenda mpaka nchi za Kiarabu ambako hakupatagi na mafuriko miaka na miaka. Dubai tunaona mafuriko, Omani mimaji na kimbizana. Basi kipindi hichi mvua watu wamekuwa hata hawaitaki, lakini ndo kipindi ambacho ndicho kipindi cha watu kulima kwa sababu mvua ipo. Sasa fanya jitihada, nenda kaliombee dua shamba lako, alafu uone namna utakavyotoa mazao, namna utakavyovuna mazao, namna shamba lako litakavyopendeza kwa kutumia jina la Al-Khaliq, Allahumma ya Khaliq. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tunakwenda kuzungumzia kwa mwanamke. Al-Khaliq inakwenda kumgusa leo mwanamama biidhnillahi alkarim, alhamdulillah. Leo Al-Khaliq imemkumbuka mwanamama katika utendaji wake. Inasema kwamba mwanamke ambaye hapati mimba, mwanamke yoyote ambaye hapati ujauzito, yani hapati mimba, ili kupata mimba au kupata mtoto, upati mtoto, upati mimba. Kuna mtu mwingine hapati mimba kabisa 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 kabisa, haziingii. Yupo huyo wa namna hiyo, lakini yupo mwingine yeye hapati mtoto tu, lakini mimba anapata. Hii maana yake ni kwamba unapataje mimba upati mtoto? Wapo watu wanapata mimba alafu hazitimii, zinaharibika. Mimba inaishia miezi mitatu imekufa. Mimba inaishia miezi kadhaa imeharibika. Sasa wewe ambaye unakuwa haujapata mtoto kwa sababu ya kuto kushika mimba, au wewe ambaye unakuwa haupati mimba kabisa kabisa, basi fanya jitihada hizi, fanya juhudi hizi. Kinachotakiwa ni kwamba fanya juhudi za kusoma Al-Khaliq mara 731 kila muda wa swala. Wewe mwanamama utasoma Al-Khaliq, yani Allahumma ya Khaliq mara 731 kila ifikapo wakati wa swala. Tena wakati unalisoma jina hili huku ukiwa umeshika tumbo lako. Kwa utamwambia Mungu, ya Rabbi, utaweka kwanza nia zako, sema maneno yako, mwambie Mungu kupitia jina lako la uumbaji, ya Rabbi, na likabidhi tumbo hili, na likabidhi kwako, uende ukaliwekee kiumbe ndani ya tumbo hili. Alafu kisha ukishasema maneno hayo, kisha sasa utaanza Allahumma ya Khaliq, Allahumma ya Khaliq, Allahumma ya Khaliq, Allahumma ya Khaliq. Basi utashika tumbo lako utalisomea dua hiyo mara 731. Lakini basi utalisomea kwa muda gani? Tumbo hili utalisomea kwa muda wa siku 7 mfululizo. Lisomee kwa muda wa siku 7 mfululizo, na baada ya kumaliza hizo siku 7, ikiwa bado haujanasa ujauzito, Basi utaendelea kulifanya jina hili sio mfululizo tena na wala sio kila baada ya swala, lakini hakikisha kwa siku isikupite ukiwa umelifanya jina hili. Yani unaweza ukachagua tu mwenyewe, jina hili mimi sasa hivi nitakuwa nafanya kila wakati wa swala ya alasiri ndio nina muda, au nitakuwa nafanya kila swala ya dhuhuri au maghribi au isha au swala yoyote ambayo wewe kwako wewe utaona ni nyepesi. Lakini zile za mfululizo za kukimbizana siku ya kwanza ya pili mpaka saba, uwe umekwisha zifuatanisha vizuri mpaka zimekwisha kwa kila baada ya muda wa swala. Alafu kisha baada ya hapo ndipo sasa utakwenda kufanya kwa kuchagua sala yako moja na kwa siku moja isikupite, ili mradi uweze kufanya japo mara moja kwa siku. Biidhnillahi alkarim, pambana katika kulifanya dua hii, pambana katika kufungua kupitia dua hii. Wallahi wabillahi, Mwenyezi Mungu atakutia taufiki na utakuwa wewe ni mwenye kupata mtoto. Utapata mimba na utapata mtoto, na mtoto atakayepatikana kwa maombi hayo uliyoyafanya, bila ya shaka atakuwa ni mtoto mwema, mtoto ambaye umepewa zawadi na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mtoto atakuwa ni mwema, atakuwa ni mtoto mzuri asiyekuwa na kasoro, atakuwa ni mtoto mwenye raha na mwenye furaha, na mtoto ambaye Mwenyezi Mungu amempa baraka zote za kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia nzuri ya kuitumia kwa mwanamke ambaye hapati mimba. Lakini pia huyo huyo mwanamke bado tunaye. Wapo wanawake sasa hivi hedhi zao zina matatizo. Wengine hawapati hedhi kabisa na wengine wanapata hedhi lakini hedhi zao zinapitiliza. Yaani mtu anaweza akachukua akaingia katika kubleed, akableed mpaka siku 10, 15, anapitiliza viwango. Basi kinachotakiwa wewe, unachotakiwa kukifanya ni kwamba utaangalia ule wakati ambao haupo katika bleed sasa. Unajua hapa nipo twahara, nipo safi. Basi shika tumbo lako, alafu sema Allahumma ya Khaliq, Allahumma ya Khaliq, Allahumma ya Khaliq, Allahumma ya Khaliq, katika kupitia mfumo wa ismul jalala, Allahumma ya Khaliq. Kisha ukishasoma hii Allahumma ya Khaliq, basi mara 731 angalau kwa siku, kila siku usome mara moja, ukipenda asubuhi, penda mchana, penda usiku. Utasoma mpaka utakapokutwa na blidi nyingine au mpaka utakapoanza kuona umeanza kublidi, basi ndo utaacha hiyo kisomo chako. Basi hapo bila ya shaka utakuwa umefanya vizuri kwa wale ambao wana blidi za kupitiliza. Lakini kwa wale wasio blidi kabisa, yeye utasoma muda wowote ule, na utasoma takriban kwa muda wa siku 7 mfululizo, mara moja tu kwa siku. Soma, na kama itapendeza zaidi unaweza ukayasomea maji alafu kisha ukanywa na ukapaka tumbo lako na sehemu zako za siri, na ukaa kama umejipaka mwili mzima. Biidhnillahi alkarim utapata blidi nzuri kabisa isiyokuwa na mashaka, isiyokuwa na matatizo. Kwa hiyo hapo kwa wale kina mama ambao wana matatizo hayo, basi inshallah tunaomba wakafanye juhudi na harakati za kuhakikisha wanaweza kulitimiza kulifanya hilo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mungu aende akawafungulie na wao katika mipango yao ya kutafuta watoto inshallah. Nafikiri hiyo ni namba 2, pia mtakuwa mmenielewa vizuri. Jambo la tatu ni kwamba kwa mtu yule ambaye amevunjika kiungo, mtu ambaye amevunjika kiungo, mfano labda unaendesha pikipiki au umepakiwa katika pikipiki, ukapita sehemu ukadondoka, labda ukavunjika mkono, ukavunjika mguu, ukavunjika chochote kile katika kiungo, basi mwambie Mwenyezi Mungu katika jina lake la Al-Khaliq. Maana wapo watu wamevunjika, lakini wanakwenda mahospitali, wamewekewa makorokoro, si mapiopio, si makorokoro gani, lakini inakuwa ni changamoto kwenye kupona. Watu wengine mahospitali washahudumiwa, lakini kupona kwao kunakuwa ni kugumu sana. Mtu anachelewa kupona mpaka anahisi pengine na ushirikina huko ndani yake, lakini pia wakati mwingine sio kuhisi tu, na ushirikina pia unachangia. Wapo watu wanakuloga, wanakupiga kombora la wewe kwenda kupata ajali, alafu ajali hiyo ikutese usiweze kufanya maisha yako, uendelee kuugulia maumivu.
na miaka iweze kwenda, ili mambo yako yawe tofauti, ufilisike, mambo yako yakae vibaya. Sasa kinachotakiwa wewe kwenda kuzuia ile balaa kwa kutumia jina la Khaliq, yeye muumbaji atakwenda kukuumba vizuri pale panapokuwa na maumivu, atakwenda kukusawazisha pale ambapo panakuwa na moshkeli, ambapo tayari ulipapata kupitia ajali, iwe ya kishirikina, iwe ajali ya halali ambayo umeipata kikawaida. Basi Mungu atakwenda kuisawazisha ile sehemu ambayo iko na changamoto, iko na problem. Mungu atailetea sawa na ataiweka kuwa safi na salama, na utapona na utakuwa vizuri katika ajali ambayo utakayokuwa umeipata. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kumlilia Mungu aende akapaumbe sehemu ambako umepata infection, ili mradi paweze kukaa safi na salama. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya dua hii katika uumbaji wake, Mungu aende akakuumbe. Allahu Akbar. Nataka nikwambie kwamba moja kati ya majina ambayo mimi binafsi yalinisaidia sana ni hili jina. Biidhnillahi alkarim, mimi nilikuwa na matatizo ya miguu. Ni muda mrefu kidogo niliwahi kupatwa matatizo ya magoti. Matatizo yangu ya magoti, ninaijua dawa ya magoti vizuri kabisa, ya ukosefu wa uteute katika joints. Naijua vizuri dawa yake, nikasema acha nikatengeneze. Kwa bahati mbaya nilipokwenda madukani kuitafuta dawa ya kutengeneza, basi nikakosa. Kwa sababu mimi ni daktari, najua nitengeneze dawa gani. Nilitafuta sana maduka yote kwa hapa kwetu Dar es Salaam, Kariakoo, kule maduka makubwa makubwa, nilimaliza maduka yote, lakini sikuweza kuipata ile dawa. Nafikiri kwa zama hizo ilikuwa imeadimika sana. Hizi dawa wakati mwingine huwa zinaadimika. Leo unaweza ukaenda Kariakoo ukakutana na dawa labda unataka kafur maiti, karafu maiti, ukaambiwa hiyo haipo maduka yote, imeadimika. Au unaweza ukaenda ukaambiwa bana haltiti imeadimika, au ukaenda ukaambiwa mafuta ya khardali yameadimika. Basi kama ilivyo dawa hii mimi niliitafuta sana na nikakuta hakuna ile dawa. Kwa kifupi tu, kwa wale ambao pengine wanaweza wakawa wanaijua, aidha wanatamani kuijua, wasioijua, hii dawa inaitwa mtamba. Inaitwa mtamba, ni kama mti hivi, lakini mti wenyewe unakuwa ni mlaini, unaweza ukaukata kama muhogo vile na kisu tu, pia pia pia, unauchana chana. Dawa hii matumizi yake ni kwamba inaitwa mtamba. Mtamba hapo tena nimekupeni somo kwa yule ambaye ana matatizo ya uteute, ukosefu wa uteute katika joint, nenda kachukue dawa inaitwa mtamba. Kariakoo inapatikana katika maduka yale ya ndani ndani wanapouza zile dawa za miti miti. Ukishapata ule mtamba utauosha vizuri, kisha utaukatakata, kisha utautia katika chupa na utatia ile chupa yako maji. Utaiacha kama muda wa masaa takriban kama masaa 4 5, alafu kisha utakuja utaitingisha vizuri. Dawa hii itakuwa imelendemka nzito kabisa. Sasa ule uteute ule wewe unakunywa, basi ukinywa ule ndani ya siku 2 3, basi utajikuta uteute unakithiri katika mwili wako, unajaa, unakuwa una survive vizuri na unakuwa uko safi na salama. Huu ni mtamba, unatisha huu. Lakini pia ni moja ya dawa ambazo zinaongeza shahwatun, inaongeza shahwa. Kwa hiyo wewe ambaye una upungufu wa vitu hivyo, nenda kanywe mtamba huu, ni kiboko sana. Hauhitaji kula karanga wala kula muhogo wala kula chochote. Wewe katumie ule mtamba, wallahi ipo siku utakuja kunitafuta katika simu na utanipigia simu na utaniambia, ustadhi, ulichotufundisha ni true true kabisa, hakina mashakili yoyote. Lakini pia sio lazima unitafute katika simu yangu uniambie, unipe pongezi ya kukufundisha ilmu ya tiba. Basi unaweza pia ukacomment katika video hii tuliyoizungumza. Naomba hebu nenda kaifanyie kazi huu mtamba, kautafute wewe ambaye una matatizo ya magoti, ukichuchumaa unalia, ukitaka kufanyaje, ukinama tatizo mpaka inafikia hatua ukienda msikitini unaswali umekaa kwenye kiti, nenda Kariakoo katafute dawa inaitwa mtamba, alafu tumia hii dawa inaitwa mtamba. Allahu akbar, wallahi utakuja kunieleza. Lakini haikufidishi katika magoti peke yake, bali inakwenda kukuletea na zile shahawa.
mbegu za kiume. Basi unaweza ukashangaa kuna mtu mwingine akiingia katika kufanya jimai zidi ya yeye na mkewe, vile vimbegu vinapatikana dhaifu kabisa, vichache, si za kutosheleza. Basi wewe nenda katumie mtamba, alafu utakuwa ukipiga vitu, basi zile mbegu zinamiminika, utafikiri bomba la maji zinavoshuka na kadhalika. Vile vile uwezekano wa kuweza kupata mbegu nyingi pia unawezekana kwa kutumia huo mtamba biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo insha Allah, mimi nilikuwa naitafuta ile mtamba nikaikosa. Nilikuwa nipo katika kisa hichi kifupi, nikaikosa ile dawa inaitwa mtamba. Baada ya kuikosa nikaona nitafanya nini, nikarudi kwa Khaliq. Huyu ndio muumbaji, yeye Mungu ndio anajua uteute wangu umekwenda wapi, kwa nini umetoweka uteute, na sababu ya kutoweka anaijua. Sasa mimi narudi kwake yeye muumbaji ili aurudishe uteute wangu. Basi wallahi mimi nilikaa nikapiga Al-Khaliq mara 731 kila siku, nilitumia kwa muda wa siku 3, naisoma katika maji kisha nakunywa na kujipaka katika miguu pamoja na mwili mzima. Basi baada ya pale biidhnillahi alkarim nilistaajabu, sikuumwa tena magoti, nikaendelea kusurvive na kufanya mambo yangu, na hapo sikutumia cha mtamba wala nini, nilidili na Al-Khaliq peke yake, na hii ikaenda kunitengenezea uteute katika mwili biidhnillahi alkarim, nikafurahi. Kwa na wewe leo nakuomba kafanya hiyo kazi, ukifanikisha naomba usihangaike kunitafuta katika simu, kwa sababu ukinipigia katika simu utakuwa umeniambia mimi peke yangu na utakuwa umenipa ripoti mimi kama mimi. Alafu tena mimi kuja kusema kuna mtu alinipigia simu kanieleza hivi, dawa hii niliyoifundisha imetoa majibu kwake, itakuwa ni kama vile naonekana muongo, pengine natunga tunga tu habari ili mradi tu pengine watu wapate kuamini, labda siwadanganyi. La, hichi kitu ninachokisema ni kweli, kwa sababu hata nikidanganya mimi napata faida gani? Kwa sababu hapa nilipo siwarekodi maneno ya biashara, siwaambii kwamba ninauza hiyo dawa nileteeni pesa mnunue, siwaambii hicho kitu, bali nimesema tu muende mkaitumie na mimi nipate thawabu. Kwa ni kudanganya nipate faida gani? Biidhnillahi alkarim, namuogopa Mungu, najua almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla, siwezi nikajua pengine leo namaliza kurekodi naondoka duniani, pengine kesho, pengine kesho kutwa, pengine nimebakisha wiki, siku kadhaa, siwezi nikajua, kwa sababu siri ya kifo anaijua Allah, sisi hatuwezi tukaijua. Sasa ninakuomba ukayafanya hayo, alafu pongezi yangu ya mimi kujua kwamba imekusaidia hiyo dawa, we niombee dua tu, hicho ndo kitanifaa zaidi, kwa sababu hata ukisema unipe sadaka, wallahi nitaitumia itakwisha, lakini ukiniombea dua, dua haiishi. Lakini kama unapenda mwenyewe kutoa sadaka, sio mbaya, ukinipa sadaka wala sikatai, naipokea kabisa. Lakini pia katika hiyo sadaka yako usiache kuniombea na dua, hicho ndo kitu muhimu zaidi kwangu mimi insha Allah. Lakini pia nitaomba zaidi ucomment, weka comment hapo, utasema bwana, mimi ustadhi, dawa ulioelekeza nimeitumia na nimeona faida yake. Hii kwa nini una comment? Una comment kwa sababu ya kuniambia mimi nikajua, lakini pia ukawaeleza na wenzako ili wapate moyo wa kwenda kuitumia, kwa sababu binadamu tumekuwa ni wagumu sana kufanya mambo mpaka tuone ushuhuda kwa mwenzetu kafanikiwa, basi na sisi ndo tunaanza kukimbizana kwenda kufanya kile kitu ambacho tumekiona mwenzetu kafanikiwa nacho. Sasa kwa hali kama hii, basi ninakuomba wewe utakayeweza kufanikiwa katika hilo, hebu nenda kamuelekeze na mwenzako kupitia mtamba, lakini pia ukifanikiwa kupitia jina la Allah ambalo tumekuelezea, pia hebu weka comment tueleze, ili na watu wote pia waweze kupata moyo wa kuyafanya hayo ambayo wewe unakusudia, ambayo wewe yamekusaidia. Inshallah. Sasa tuendelee na jambo hili ambalo tunakwenda kumaliza nalo katika siku hii ya leo. Jambo hili tunalokwenda kumaliza nalo katika siku hii ya leo ni kwamba tunazungumza kwamba kwa yule mtu mwenye haja yoyote, ana shida yoyote, shida yoyote yoyote, shida yoyote. Ukisikia shida yoyote, maanake unielewe ni shida yoyote ile. Unaumwa, unataka kusoma, unapeleka mtoto wako shule, we mwenyewe unasoma, aidha unafanya biashara au unafanya chochote kile, shida yoyote, basi fanya jitihada hii kwa haja yoyote. Chukua udhu Chukua udhu wako safi kabisa, ujitwaharishe uwe safi na salama, kisha swali rakaa mbili. Swali rakaa zako mbili, lakini itapendeza sana ikiwa ni nyakati za usiku. Usiku wakati. Usiku wakati hapa tunamaanisha ni baina ya kuanzia saa 9 9 saa 8 8, huu tunaita ni usiku wa katikati. Kwa hiyo utaswali rakaa mbili. Ukishaswali rakaa mbili, kisha soma jina hili mara 5115. Shida yoyote soma mara 5115. Lakini wakati unalisoma jina hili, kila baada ya 1000, kila baada ya 1000 utamsalia Mtume mara 11. Lakini swalatul Ibrahimia, nikiwa na maana kwamba utasema ile Allahumma salli, utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ndio salatul Ibrahimia, swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa utaisoma hiyo mara 11, kisha utasoma tena, ukifikisha tena 100 utasoma mara hiyo mpaka utakapomaliza idadi zote hizo. Lakini hii utaanza kuisoma kwa sababu tumesema ni 5115, utaanza na 5, unaanza na idadi ya mwisho kabisa 5, alafu unakuja 10, alafu unamswalia Mtume, alafu unakuja 100 unamswalia Mtume. Ukishatoka hapo sasa ndio unaanza kusoma mara 100 unamswalia Mtume, 200 unamswalia Mtume, 100 nyingine, mpaka unaenda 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 unafika mpaka 1000, elfu ngapi, mpaka unafika 5000. Kwa hiyo jumla utasoma mara 5115. Ukishamaliza hii 5115 utakuwa unahitaji shida yako. Kila utakapomsalia Mtume unahitaji shida yako. Kila ukimsalia Mtume unahitaji shida yako. Tena shida yenyewe unaieleza kwa jina kwamba ya Rabbi, naomba nifanyie kitu fulani kadha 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 kadha. Basi kamilisha idadi ya 5115, insha Allah mambo yatakuwa sawa, na wallahi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali katika mipango yako. Mungu atakufanyia sahali katika mambo yako kulingana na hicho ambacho umekwenda kukifanya. Walillahi alhamdu, hichi ambacho tunakufundisheni ni kitu kikubwa ndugu zangu. Wallahi tumekupeni kitu kizito, kitu kikubwa ambacho kimeweza kunisaidia mimi mwenyewe, na ninategemea pengine yoyote atakayeweza kukitumia hichi kitakwenda kumsaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kabla ya kumaliza maudhui yetu, nataka nikuombe tena wewe ambaye umekuwa ni msikilizaji wa kipindi chetu cha mara kwa mara, basi naomba kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa anaisikia sauti hii asiache kusubscribe. Pengine asino, kwa yule ambaye bado alikuwa hajawahi kusikiliza vipindi vyetu, ndio kwanza leo umeanza kusikiliza vipindi vyetu, tunaomba usiache kusubscribe kwa sababu hili ni darasa. Hili ni darasa. Darasa hili linakufundisha kila siku, yani sio siku moja, na wala hatukai leo tukafundisha baada ya wiki, hatufundishi leo tukafundisha baada ya siku tatu, baada ya siku nne, siku tano. La, yani ukisikia darasa maana yake ni kila siku darasani, kila siku tupo darasani. Juzi tulikuwa darasani, jana tulikuwa darasani, leo tupo darasani, kesho Mungu akipenda tukiwa hai tupo darasani, na siku zingine na zingine. Hatupitishi siku isipokuwa itokee dharura, hapo ndipo tunaweza tukapitisha siku. Lakini kama hatuna dharura yoyote ya mstena iliyokuwa kubwa, basi tutaiba hata kamda kadogo kama tumebanwa, tutaiba kamda ili mradi tushushe darasa la watu kuweza kupata faida. Kwa hiyo hili ni darasa, hichi ni chuo, ni chuo cha elimu ya tiba. Naomba inshallah usikae mbali na chuo hichi, utapitwa na mambo mengi sana. Mbeleni huko Tutakuja kuelekeza mpaka darsa la masuala ya abjadi, unaweza vipi kulitazama jina lako. Tutafundisha ilmu ya falaki, namna gani mtu anaweza kuitumia falaki. Tutafundisha ilmu mbalimbali kupitia darsa hili. Kinachotakiwa wewe ni kusubscribe tu katika chaneli yetu, ili mradi uendelee kupata madarasa yote yanayofundishwa katika chaneli yetu. Lakini pia tunasisitiza tena kwa yule ambaye pengine anatamani kuweza kutupa company ya kututafutia kitu kinachoweza kurekodi kama kamera, aidha laptop ambayo itatusaidia katika chaneli yetu hii, aidha chochote kile ambacho kinaweza kikaweza kutusaidia hapa, tunaomba insha Allah usiache kutufanyia, kwa sababu hichi ndicho kimekuwa kilio chetu kikubwa, na ukitupa kitatusaidia na wewe utapata thawabu katika hicho kitakachofanyika. Na vile vile sio hivyo tu, bali sisi wenyewe tutakuombea dua na pia tutatia nia ya kufunga siku nzima kwa ajili yako. Kwa hiyo hilo ombi tumelifikisha kwenu, tunataraji mtaweza kulipokea na kuweza kulifanyia kazi inshallah. Pia nambari za simu, namba zetu kwa wale ambao wanatamani kutaka kujua baadhi ya vitu, kuuliza, sababu sisi ni madaktari, tunatoa ilmu za mambo mbalimbali, tunatoa tiba za mambo mbalimbali. Maradhi makubwa kama ya kisukari tuna uwezo wa kuyatibu kwa muda wa miezi miwili na mwezi mmoja na nusu, unapata dawa unatumia, na mambo mengine mengine biidhnillahi alkarim. Mashaitani wa kijini, majini wa kimahaba, mauchawi na mambo mengi tuna uwezo wa kuyatibu kutumia Qur'ani pamoja na majina ya Allah na dua mbalimbali pamoja na dawa mbalimbali insha Allah. Naomba sasa nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Lakini pia kwa wale ambao wako nje ya nchi wanaweza wakatumia +255 713 52 1944. Insha Allah hizi namba zinaweza zikatusaidia insha Allah, zikakusaidia ukaweza kuwasiliana nasi. Tumekuwa tukiungana na watu mbalimbali, watu wa dini tofauti tofauti, walillahi alhamdu. Kama hii leo tunayo simu ambayo tunarekodia hapa leo, maana hapa tunatumia simu, tunarekodia simu ambayo iliwahi kutolewa na dada mmoja ambaye dada tena sio Muislamu, yeye alikuwa ni Mkristo. Wallahi alikuwa ametoka amekuja akasema nakupatieni simu hii iweze kufanya kazi ya dini. Kwa dada huyu si vibaya tukimtaja jina lake kwa sababu ni katika mambo ya khairat. Dada huyu anaitwa Harriet au Harriet. Alituletea simu, walillahi alhamdu, akatuletea simu kwa ajili tu ya kufanyia mambo ya mazuri mazuri kama haya mnayoyasikia, lakini mpaka leo tunafanyia. Lakini sasa simu hii kwa bahati mbaya haina uwezo wa kuchukua video. Tukarekodi video nzuri za ufafanuzi mpana mrefu, tunatakiwa tupate simu yenye uwezo wa video, lakini simu hii tunaweza tukafanya voice na ikaenda vizuri. Kwa hiyo lakini dada yetu kila tunapofanya voice na yeye anapata thawabu, kila tunapofanya voice anapata thawabu na Mungu anamlipa hizi video kadri nyinyi mnavyozidi kuzitazama voice zetu, Mungu anamlipa dada huyu na anamfanyia mambo yake. Sasa tazama ni ujira ulioje kwa wewe kulifanya jambo la kheri kama hili. Lakini pia vile vile tunaye dada yetu mwingine ambaye sio Muislamu, Mkristo kabisa, anaitwa Eunice, anapatikana katika mji fulani, pia tuna uhifadhi. Huyu dada pia naye amekuwa akifanya mambo makubwa sana katika sisi, yani kupitia sisi amefanya makubwa sana, mashallah. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Dada huyu ametudhamini katika mambo mengi sana, lakini pia tunatamani pia tupate udhamini wa mambo ya studio, lakini hatumpi mzigo kwa sababu amekuwa akibeba mizigo mikubwa sana, mizigo yetu sisi. Kwa hiyo insha Allah tunaomba yoyote atakayetokea sasa, basi nawe beba hili jambo la studio, nunua chochote, laptop, nunua simu, aidha nunua kamera, utakuwa umetuokoa insha Allah. Kufikia hapo niweze kumaliza kwa kusema ulikuwa nami ndugu yako Uncle K, Uncle K au Muhammad Kundian At-Turiyu. Inshallah, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.